Na nataka niseme Sam Atandi ajue kwamba akina Raila vile walipigania multiparty, tukapata multiparty, it was not easy. And to bring change you don't have to beg, you have to force. Sam Atandi ajue kwamba kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Ole Ntimama ambaye alikuwa anasema chop two fingers. Ford ilikuwa symbol ya Ford ilikuwa two fingers. Kulikuwa na akina Ole Ntimama, kulikuwa na wengine ambao walikuwa wanasema ukiona mtu anabeba vidole mbili ya Ford, chop. But Raila hawakuogopa, they were never threatened, hawakurudi nyuma. Kama Raila wangerudi nyuma kwa sababu Ole Ntimama amesema chop two fingers, today we could not be having multipartyism, we could not be having a new constitution, we could not be enjoying this freedom of expression. Kama Raila wangerudi nyuma. So Sam Atandi inafaa jue he is a 21st century Ole Ntimama in Kenya and nobody can fear him. Nobody can fear Sam Atandi. Change is forced. Political liberation tuliipata. What we want right now is economical liberation. Na Raila hata akifa aliacha kama ametumalizia kazi, wengi hamjui. Raila akifa aliacha kama ametumalizia kazi, akawacha sisi tumalizie tu ile imebaki. Raila ali make sure kwamba Rigathi Gachagua amekuwa impeached, mlima imekosana na Ruto. He made sure that ili sisi tukuwe na kazi rahisi. Kama Rigathi Gachagua ungekuwa mlima ingekuwa na Ruto sahi, would we even be thinking of defeating him in 2027? We would not even be thinking of that. Na tunashukuru Mungu ambaye alileta hiyo impeachment. Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu ambaye alileta hiyo impeachment. So Raila, hata Raila mwenyewe, nyinyi wenyewe mlisikia before akufe, there is somewhere Raila alisema hii Simba tumeitoa meno haina. Tumeitoa meno. Alikuwa anamaanisha nini? Or you are forgetting? Alikuwa anasema Ruto yeye amemmaliza, ile kazi inabaki ni kumalizia 2027. That is what he meant. Hii Simba tumeitoa meno. So change is never begged. I want to tell the Linda Mwananchi group and other progressive Kenyans that change is never begged, it is forced. Waende Kisumu, mahali popote wanakuwa threatened ndio inafaa waende. Raila alikuwa anaendanga mahali amekuwa threatened. Ukimwambia jaribu kanyaga Kakamega, Kakamega ndio Raila anataka kuja. So they must go where they are threatened because our country is on a downtrend. Wacha zile vitu Ocheng ameongea hapa. Uhuru akiacha uongozi, Uhuru was not a good president. He was not good. Me, I never supported Uhuru. Hata wakati walifanya handshake na Raila, I never supported Uhuru. But Uhuru aliacha petroli ikiwa 159, petrol subsidized ikawa 159. Ruto akaipeleka mpaka 166. Juzi juzi ameipeleka mpaka 206, akapunguza 10, amechukua 6.5 billion kutoka kwa stabilization fund, amestabilize fuel. Yeye ndio alikuwa anapinga mambo ya kustabilize, yeye amestabilize mafuta saa hii, na Uhuru alistabilize ikawa 159 per liter. Ruto amestabilize ni 196 per liter, 196 imekuwa stabilized na 6.5 billion. Uhuru akitoka a dollar against the Kenya shilling was 119, 119. A dollar against the Kenya shilling was 119. Ikashoot mpaka 162, mpaka 162. Akairudisha juzi juzi mpaka 130, 128. Sasa anasema ametusaidia. Na Uhuru aliacha ikiwa 190. Sasa umetusaidia nini? Eh? Umetusaidia nini? Uhuru aliacha ile kitu. Uhuru alikuwa mlevi, but school capitation Uhuru hakuwa anainterfere nayo. He never interfered with it. He never. Shule zikifunguka kuna problem katika schools. Our schools will have problem kwa sababu Ministry of Education iliuliza 245 billion ya school capitation, wamepewa 134 billion, 111 less. Ruto hates education. Anachukia masomo ile pale, anachukia masomo sana. Anaamini watu inafaa wafanye mjengo ya affordable housing, sio kusoma, sio kusoma.
Masaa
Ruto mwenyewe,
tumeingia, tumeingia, tumeingia.
Ruto mwenyewe Hizi vitu zote mnaona hizi. Hebu fikiria kama corona ingekuja saa hii,
Imagine tungekufa.
Wakenya mngekufa kama flies.
Ai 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 ai.
I can tell you. Unaona ule mlevi ambaye mlikuwa mnasema, that mlevi was very sensitive. He was very sensitive.
Uhuru Kenyatta.
Ndio kwa sababu mimi naamini sana mtu ambaye anakunywa pombe kuliko mtu ambaye anabeba Biblia kubwa akienda kanisani.
Wako. Bado sisi na nani?
Na katika hii dunia kuna watu husema ukweli wawili tu, wawili.
Sio.
Watu wawili ndio husema ukweli katika hii dunia, mlevi na mtoto mdogo.
Kweli.
Mlevi na mtoto mdogo.
Hello.
Wale watu wanakunywa chai hawakunywi bia, they are very dangerous people.
Siongee ukweli.
Very very dangerous.
Unaweza takwa kasongo haina.
Very dangerous people. Wewe wenyewe mnaona kama corona ingetokea saa hii, Wakenya mungekufa kama flies.
Oh, tungededi. Oi oi oi.
Na nataka kumaliza kusema hivi.
Guy.
Nataka kumaliza kwa kusema hivi Wakenya, nashangaa sana na Wakenya, mbona Kenyans, we want the best doctor, we want the best teacher, we want the best nurse, we want the best pilot, but we don't want a best leader.
You. Acha, wacha niingie.
Kuanzia kwa MCA mpaka kwa president.
Spika,
Tunataka bad leaders.
spika.
Hata maid, wewe ukiwa unaandika maid unatafuta the best maid, lakini ikifika kwa leadership unachagua bad leadership.
Hai, mimi wacha.
Unachagua bad leadership. Wacha tu mwenzangu anashout shout hapa, tutam tutam tutam. I'm telling you my brother, kama Ruto saizi angepewa choice achague katikati ya vitu mbili, achague kwamba akuwe re-elected ama uwe huyu mwenye anasema tutam, ataua huyu. He will kill him so that he can get tutam.
Nani anasema tuta kwa mapenzi ya Mungu bado.
So without emotional and abusive language, without being emotional and abusive, I want to say that Ruto will not win the 2027 presidency. Miti yote imeteleza kwa sababu wote mmeona Regional Commissioner wa Luo Nyanza, Regional Commissioner wa Nyanza, sio wa Luo Nyanza. Sorry, sorry to my Luo friends. Regional Commissioner wa Nyanza akisema 1.4 million voters, eligible voters have refused to vote, na ni ripoti yeye amepewa na machifu. Sababu chifu, mtu anaambia chifu, mimi mambo ya kupiga kura sitaki. Yani they have refused to vote. Na hiyo ndio namba Ruto alikuwa anataka replace nayo mlima. Hiyo ndio namba alikuwa anatafuta replace nayo mlima. So that's why I'm saying miti yote imeteleza. He will be defeated with a very big margin.
Thank you.
Na kama wewe unatoka Ol Kalou, ninajua kuna watu Ol Kalou hapa.
Hello, niko.
Kama wewe unatoka Ol Kalou, this is my last point. There is an opportunity to make money. Me, sometimes I always advise people how to make money. Tafuta 200,000 hata unaweza kopa. Uende Ol Kalou ukomboe 20 boda bodas. Uzunguke nazo. Uende kwa soko ukinunua stoko ya wamama ya nyanya. Uende kwa mahali walevi wapo uwanunulie. Jina isambae tu Ol Kalou mzima, fulani amekuja na amekuja na moto. Ruto akipata hiyo ripoti atakuita in one week you will make 10 million. That is an opportunity I've given you. Thank you.
Asante sana bwana.